J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
TV rafiki namba moja burudani na michezo, kwa kuendelea kuichagua media yako pendwa kabisa online J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machinable Computer. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo, kuweza kuyatazama yale yote ambayo yamejiri hususan katika mitandao ya kijamii. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Sullivan Provost Boys Secondary School. Ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa tukitazama baada ya Young Africans kuweza kumsajili mshambuliaji mpya Joseph Guede Joe Magoli, tumeona ameweza takriban kucheza michezo minne lakini hana bao lolote. Sasa maneno yakawa mengi zaidi hususan katika mitandao ya kijamii, kwenye vijiwe vya soka, vijiwe vya kahawa, vijiwe vya meza magazeti, watu wakiwa wanajadili Joseph Guede ni mshambuliaji hatari kwa Young Africans au ndo amepigwa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Hans Rafael kutoka Wasafi FM, naye hakukaa kimya kuweza kuendelea kutoa maoni yake kwa namna ambavyo amemwona Guede na namna ambavyo anajaribu kuweza kutoa tathmini yake. Ameandika Hans Rafael Mombeki kwamba Andy Shevchenko akiwa na AC Milani alitikisa sana, tena alifunga mabao kama cheese. Imagine huyu mwamba alifunga goli 127 kwenye mechi 208. Lakini baada ya kusajiliwa na Chelsea alifanikiwa kuweza kufunga mabao 9 tu. Du! Tena kwa masimango makubwa sana. Je, ni sahihi kusema Chelsea walipigwa kwa mchezaji wa daraja lile? Anauliza Hans Rafael Mombeki. Je, nani anamkumbuka Radamel Falcao Garcia, mshambuliaji ambaye alifunga zaidi ya goli 70 akiwa na FC Porto? Anafunga zaidi ya goli 120 akiwa na Atletico Madrid na Monaco. Lakini ghafla alienda kufunga goli 4 tu akiwa na Man United, kisha akafunga goli 1 tu akiwa Chelsea. Je, sahihi kusema Man United na Chelsea walipigwa kwa mchezaji wa daraja lile? Anaendelea kuuliza Hans Rafael Mombeki. Sometimes magoli yanakataa, kila kitu kinakwenda tofauti. Wengine wanahitaji muda wa kuzoea mazingira ili waingie kwenye mfumo, lakini daraja lao linabaki pale pale. Kwa daraja la Guede huwezi kusema Yanga wamepigwa. Huyu jamaa akacheza zaidi ya mechi 90 akiwa na bingwa wa Morocco FAR Rabat. Tuna uhakika huyu ni mchezaji mbaya? Anauliza Hans Rafael Mombeki. Au ndiyo yale yale ya kuanzia kusema Simba wamepigwa kwa Ayubu, kisha baadaye akaja kutuziba midomo? Akaweka alama ya kuuliza. Niliwaambia watu kuwa mchezaji hawezi kudaka mechi 112 akiwa FAR Rabat, alafu akaja kuwa mbovu akiwa Simba Sports Club. Ayubu ni kipa mzuri, apewe muda. Hii leo kila mtu anakumbuka maneno yangu. At that time nilionekana chizi, anasema Hans Rafael Mombeki. Narudia tena, Joseph Guede sio mshambuliaji mbaya, sema anakosa fitness na confidence, kwani amekuwa nje kwa muda mrefu. Kwa sasa anahitaji goli moja ili kudhihirisha imani yake, kisha magoli mengine yatakuja. Naliogopa sana mimi neno wamepigwa, ameandika hivyo Hans Rafael Mombeki. Je, wewe kwa namna ambavyo umemtazama Joseph Guede alivyocheza katika michezo ya hivi karibuni, kitu gani ambacho kinakujia kwenye akili yako? Young Africans wamepigwa kwa mshambuliaji Joseph Guede au bado aendelee kupatiwa muda Huenda akabadilika kwa kiasi kikubwa kwa namna ambavyo anaonesha, namna ambavyo amecheza kwenye michezo ambayo minne. Ndani ya Young Africans ameweza kucheza michezo mitano mpaka hivi sasa, sio minne kumradhi, ameweza kucheza michezo mitano. Mechi tano amecheza, dakika 276, bao 0, assist 0. Ameanza mechi mbili, kutokea benchi mechi tatu, hana hata bao. Kwako unaonaje? Ni mshambuliaji bado ni hatari kwa Young Africans, atakwenda kusaidia au Young Africans wamepigwa kwa kuweza kumpata Joseph Guede Joe Magoli katika dirisha dogo la usajili? Fursa ni kwako kuweza kutuma ujumbe wako mfupi na kuweza kucomment kwa namna ambavyo umesikia alivyozungumza Hans Rafael Mombeki. Bado ana imani na Joseph Guede kwamba ni mshambuliaji hatari zaidi ndani ya Young Africans, atakuja kubadilika. Hiki ni kipindi tu cha mwanzoni mwanzoni na ugeni wa ligi kuu ya NBC. Cha msingi, kama bado hujakwisha kusubscribe, subscribe YouTube channel yetu kuweza kujihakikishia kwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini pia wanatoa masomo kwa wanafunzi ambao wanahitaji kuhamia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti. Michepuo ya science, biashara, masomo ya sanaa yanapatikana pale, lakini ofa babu kubwa wanafundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki, lakini pia wanakupa ujuzi wa kwenda kusaidia wewe kuweza kupata ajira hapo baadaye. Cha msingi, tembelea katika ukurasa wao wa Instagram kwa namna gani ambavyo utakwenda kupata mawasiliano zaidi na utakwenda kupata elimu bora kutoka kwa Sullivan Provost Boys Secondary School. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.